Hivi nakuumiza
Nasikia raha tu.
au nakutekenya? Mpenzi wangu,
Niambie kipenzi.
nikwambie kitu. Unajua nini? Wewe ndio nguzo yangu ya maisha kwa sasa. Kwa maana hapa mjini ningezalilika sana bila wewe.
Bobo, mimi nakupenda sana. Nahitaji ufanikiwe kwenye maisha yako. Ndio maana nimekutolea kodi ya miezi 6 kwenye ile nyumba yako ya Sinini.
Wewe usiniambie.
Kwenye akaunti yako nimekuongezea mtaji.
We.
Ukiingia utaona. Nahitaji ufanye kazi.
Yaani nitakuthamini katika maisha yangu yote. Kwa maana umeniokoa sana. Mwah.
Asante.
Kwa maana unaendelea hivi.
Unajua mwanangu, miote kwa yote. Na mwanamke huyu mmoja tu. Yaani mimi nikiona mwanamke mmoja inatosha.
Ndugu yangu. Yaani mwanamke mmoja kabisa unakaa unakuja kuniambia kwamba una mwanamke mmoja.
Sina hela baba. Sina hela.
Unaniona mimi? Unaniona mimi?
Nakuona.
Oya, mimi nao zaidi ya hawa wanne. Nao yani nao wenyewe naona bado. Nataka niongeze mwingine huu mmoja, wewe watano.
Unakuwa watano.
Au nabisha?
Sasa.
Subiri nikuonyeshe kitu. Kuishi mjini akili kaka. Kuishi mjini akili.
Sawa, ngoja tuone. Kaka. Hizi pesa zote ndugu yangu.
Umeona? Miamala hii. Sikiliza nikuelekeze. Umeona huyu? Huyu ni mshangazi. Huyu ni mshangazi.
Mshanga.
Oya, sio poa napokuelekeza. Yaani kwani humjui si yule mshangazi, yule mama Kibonge?
Nani huyo anaosababisha hivyo? Mama Kibonge yupi?
Kitufe.
Watakwambia huyu mama huyu wa mjini huyu nani Neema?
Huyo huyo Kitufe huyo. Oya, umeona? Yaani mimi kazi yangu sinajua. Mimi nafanya kazi yangu nikimaliza mwanangu miamala nasoma. Hapo kwenye ninapokuelekeza.
Sasa.
Umeona hapo kwenye ninapokuelekeza? Kasafiri. Na pesa nyingine mpya.
Nani? Bobo. Unajua wewe sehemu moja tu unazingua. Unajua yule Neema ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Haya mambo yako unaofanya, anakupa hela, sijui unasema una wanawake wanne, sijui watano, siku akija kugundua. Hey, Mungu wangu.
Yaani blaza, mimi ninapokuwa nakwambia inabidi unisifie. Yaani usianze tena kunikatisha moyo, unikatisha tamaa.
Hey.
Wewe nisifie, sikiliza kwanza, tulia.
Sawa.
Unaongea sana. Kamatia hii hapa. Hiyo ni ya kula tu.
Hauna baya tajiri.
Hiyo ni ya kula.
Umeniokotesha.
Niite bosi mtoto.
Ah, wewe bosi mtoto. Sasa wewe cha kufanya, fanya yule dada asijue.
Nani?
Yule Neema asijue.
Hawezi kujua, najuaje?
Ndio, ndio.
Hawezi kujua. Mjini mipango.
Kabisa.
Au sio?
Ndio.
Niite bosi nini?
Bosi mtoto. Sasa tajiri, mimi ngoja nikale.
Au sio?
Nakwambiaje? Fanya asijue.
Niite nani?
Bosi mtoto.
Hawezi kujua.
Chozi linatoka, nashindwa kusema.
Karibu.
Chozi linatoka.
Mambo Kalungwe. Umeona Bobo? Maana ameniambia ameenda kwenye kikao cha wafanyabiashara. Na mpaka sasa hivi nampigia simu zangu hapokei.
Kikao cha biashara.
Ndiyo.
Mbona mimi nimemuona asubuhi akipita hapa akiwa pamoja na yule mshangazi Danema. Inaonekana akiwa anaelekea kwake. Na mchana huu nimemuona Feti akiwa anaelekea kwa Bobo akiwa na nguo za kubadilisha.
Nini? Feti na huyo mama wana mahusiano gani na Bobo?
Yule mshangazi ndo anamwekaga mjini Bobo. Hata hela waga anamzingatiaga Bobo. Unafikiri zile hela anaokuleteaga unajua Bobo anazitoa wapi?
Chozi linatoka, nashindwa kusema. Chozi linatoka, linifanye niwe juu.
Nima, yaani kijana unamlea asaminiki hata kidogo. Maana jana nimeambiwa ameonekana yupo duka la nguo, tena nguo za samani, yupo na binti mdogo anamnunulia nguo, na tena kikubwa zaidi anatumia kadi yako kutolea hela.
Shoga yangu, una hakika na hicho unachokiongea? Bobo hawezi kunifanyia hivi.
Kama uniamini, we mtege tu. Jioni mwambie unasafiri, alafu uende kwake ukajionee.
Talifanyia kazi.
Vipi?
Safi.
Mbona kama hujafurahi tulikotoka?
Ai, nimefurahia. Ila nimechoka choka tu kidogo.
Ah, kweli? Pole bwana. Lakini ungeangalia basi kama zinakutosha.
Nishapoa. Kabla hata ya kuangalia. Nikwambie nashukuru sana, sikutegemea kama utanitoa out kusema ukweli.
Mbona kidogo? Mbona kidogo?
Babe, lakini mimi napenda rangi ya pinki. Nzuri.
Nzuri.
Nakwambiaje? Nikienda chuo mbona atanikoma?
Sasa nikwambie kitu mpenzi wangu.
Hey.
Yaani mimi napenda kwanza mimi, yaani mtu wangu kwanza apendeze. Yaani kumuona mtu wangu yaani kukaa alafu yaani si najisikiaje. Lakini kitu kimoja. Si unaenda huko chuo unaenda kuwatambia wanaume kwamba unapendeza afu wajua nani anakupendezesha nani. Mimi nitakuja kuua mtu.
Wewe tena. Wewe tena ushaanza wivu. Mimi siwezi nikafanya hivyo lakini ila nikwambie tu asante, sikutegemea. Nakupenda.
Kweli?
Au unipendi?
Nakupenda pia.
Au unipendi?
Hebu kwanza subiri. Kwa mimi yani kukuchukulia vitu vyote unaona sikupenda.
Unanipenda.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kama tukiendelea hivi, umeona hivi? Unaona hivi vizuri? Hebu niangalie kwanza usoni. Au nionee aibu?
Aibu gani?
Oh, basi vizuri. Sikia nikwambie kitu. Yaani kama tukiendelea hivi, hata gari mimi nitakupa. Nitakununulia gari mpya.
Kweli baby?
Kwa unanionaje mimi?
Unazidi kunipagawisha.
Lakini kama nilivyokuambia, sitaki unipende kisa kisa nakupa vitu vizuri vizuri. Mimi nataka unipende unipende kweli. Mimi nataka unipe kile ninachokitaka.
Wewe ndo mwanaume wangu wa zamani.
Sema wewe.
Kweli tena. Hivi kweli mtu anatokea anakuacha? Au mimi niseme nakuacha na unanunulia vitu kama hivi? Si nitaonekana mjinga?
Hivi unajua nyinyi ni waongo sana.
Hey, Nini tena?
Ah, wenyewe si kina hawa. Kina hawa unaokiamini sana. Anaweza kana nini?
Asa sisi ndo tunajua kupenda ndugu yangu, kama ulikuwa hujui.
Sisi hatujui.
Tunazidiana.
Sema ujue mzuri.
Kweli.
Una vimacho fulani hivi, si unajua vya kumtega mtu. Yaani hawezi kuchomoa.
Ndio maana nimekutega wa kwanza wewe hapa.
Ah, mimi huwezi kunitega. Halo mpenzi wangu Neema. I miss you too. Unasafiri? Ndio unajiandaa sasa nataka kuondoka? Ah, unaenda Dodoma kuhusu ile swala. Ndio utarudi kesho asubuhi. Basi safari njema mpenzi wangu. Ufike salama kuna kuenda. Mwah. Aya, bye. Vipi?
Safi.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Baby. Yaani umeona leo? Yaani hakuna hata mtu mmoja kutusumbua. Yaani leo tuko hawa
Wawili.
Sasa mbona ucheke, mbona ufurahi sasa?
Sasa unataka nifurahi vipi?
Kwa maana tuenze tu ndani.
Kwa leo tunajimwaga maji.
Saa ngapi niambie tuanze sasa hivi?
Na mkubwa, hapa ndo nyumbani kwa Bobo?
Hapa ndo nyumbani kwa Bobo na mlango ule wa katikati.
Aha. Wewe ndo Neema sivyo?
Ndo mimi.
Yule kijana wako anatuchanganya sana. Yuko huko ndani na mwanamke. Tena mwanamke anaitwa Feti.
Michael, vunja mlango ule pale.
Sawa sister. Dakika moja.
Vipi? Mbona umenisimamia kama vile nimekuajiri bodyguard? Eh? Mimi sihitaji mtu bwana. Unamuelewa? Mimi sasa mpaka watu wameshakuja. Neema sinaga lakini kama unasafiri au?
Afu wewe mtoto mdogo. Unaona raha kutumia hela za watu eh? Hujui kama hizo nguo unazovaa na hiyo simu ulionayo ni pesa zangu? Wewe sasa hivi ungetakiwa uwe shule. Unajua wewe ana pesa? Anafanya kazi gani mpaka akupe pesa wewe?
Mlaghai mkubwa wewe. Wewe si umeniambia ni shangazi yako? Kumbe ndo mwanamke wako anakuweka mjini. Bobo, wewe kunichezea akili yangu mimi. Kumbe ndio haya ndio ulikuwa unayafanya. Bobo.
Unasikia wewe boy wewe? Eti bro, mimi nakupa cheo kabisa na kuita bro. Kwa bro gani kwanza unamzingua? Alafu unasikia sister ne? Huyu anakuzingua sana huyu. Alafu nishakwambiaga sana huyu unajua atakuzingua sana. Huyu janja tu ujue.
Alafu unasikia wewe? Acha kuona mzingua sister ujue. Alafu kila kitu ulichokuwa nacho ukiacha hapa hapa na huo mtaa usionekane tena.
Sikiliza nikwambie. Kuanzia muda huu tunaoongea mimi na wewe hapa, toka katika chumba hiki nilichokupangisha mimi, na hakikisha kila kitu nilichokinunua kwa pesa yangu hakikisha kinabaki hapa.
Oh, nasikia?